Uhali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Shuhuda za Imani, kipindi ambacho hukuja kila siku ya Jumatatu saa 7 kamili mchana na kurudiwa siku ya Jumatatu hiyo hiyo saa 10:30 jioni. Marudio tena siku ya Jumatano saa 4 kamili asubuhi na siku ya Sabato saa 10:30 jioni. Karibu tufuatane hadi mwanzo hadi mwisho. Twende tusikilize, tutazame simulizi za watu mbalimbali, namna ambavyo imani hii ya Waadventista wa Sabato kwao ilifika, mapito waliopitia mpaka leo hii wanakuja kutushuhudia hapa. Lengo ni kukutia moyo wewe ambaye unatufuatilia muda huu, ikiwa pengine una changamoto zote za kiimani, pengine kuna magumu yote umeyapitia, inafikia hatua unakata tamaa, basi upate nguvu na upige hatua moja mbele na hata zaidi katika safari yako hiyo ya imani. Mimi ninakaribisha, naitwa Sharifa Mgalulo. Pamoja nami hapa studio mgeni wangu anaitwa Niko Charles Sindi. Kwa siku ya leo ndio atakwenda kutubariki, tafadhali usiondoke. Lakini kabla ya yote kwanza tupate ombi. Asante Baba kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya siku nyingine tena umetukutanisha katika kipindi cha Shuhuda za Imani. Baba, naomba utusimamie, utuongoze. Tunakwenda kwa ajili hapa yakawe mbaraka kwa mtu mmoja ama mwingine, na ende ikawa bariki wale ambao wanatufuatilia. Ndivyo ni ambavyo katika Yesu Kristo ambaye nakushukuru. Amina.
Amina.
Na mara baada ya kupata ombi hilo fupi, na sasa moja kwa moja nianze engo ya kipindi cha Shuhuda za Imani kwa siku ya leo kwa kumkaribisha mgeni wangu hapa studio ili moja kwa moja tuweze kuona kwa nini leo yeye amekuja hapa kutubariki na ushuhuda wake imani. Karibu sana ndugu Niko Sindi.
Asante sana, nashukuru.
Karibu utubariki. Pengine sasa hii mtazamaji anataka kufahamu Niko Charles Sindi leo anakuja kutubariki na simulizi inahusu nini. Kwanza tukianza, wewe safari yako ya imani hasa kwa mara ya kwanza imani ya Adventista wa Sabato ilifikaje? Ulisikiaje na mpaka ukafikia hatua ya kuipokea?
Imani hii nilikuwa naisikia kuna watu wanasali siku ya Jumamosi, lakini binafsi nilivyokuwa nasikia niliona ni watu ambao wamepotea, kwa sababu sikuwahi kusikia na kwa sababu ya mazingira sikuwahi kuwasikia watu wa namna hiyo. Kwa hiyo niliona ni watu ambao wamepotea. Kwa hiyo nikawa ninaishi katika mazingira kama hayo nikiamini ya kwamba imani ya Kiislamu ndio imani ya kweli na ndiyo ambaye nilitegemea kuwa, kwa sababu nilikuwa Mkristo lakini nikiishi katika mazingira hayo ya Kiislamu.
Sasa kama ulitegemea kuwa katika imani hiyo, imekuwaje sasa leo unakuja kutuambia wewe ni Mwadventista wa Sabato?
Mimi kwanza ni neema tu ya Mungu. Ni neema ya Mungu ndio kitu kikubwa ambacho ndicho ambacho kimenifanya niwe Mwadventista Msabato. Ilikuwa ni neema ya Mungu. Kwa sababu ukiangalia ilikuwa ni effort ambayo ilikuwa inafanyika ndani ya wiki tatu nikiwa kule Mtwara, eneo moja inaitwa Newala, wilaya Newala, kata ya Nanguruwe. Effort ilifanyika muda wa wiki tatu mwaka 2016. Lakini ndani ya effort hiyo sikuwahi kuhudhuria na licha ilikuwa inafanyika karibu na sehemu ambayo nilikuwa naishi, ni eneo la karibu mno, lakini sikuwahi kuhudhuria kwa sababu kwa haraka haraka nilikuwa nimeona ni watu ambao wamepotea kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu wenzio wote wanaswali siku ya Jumapili.
Sasa kama hukuhudhuria wewe, ilikuwaje sasa na effort hiyo ikakuongoa kadi haukuhudhuria?
Iliniongoa effort hiyo kwa sababu eneo iliyo kwanza, sababu eneo ambalo ilikuwa inafanyika mkutano ni eneo la karibu sana ambalo mimi nilikuwa ninaishi, ni eneo la karibu mno. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha shule, nilikuwa ninaenda shule, ninarudi, ninaenda shule, ninarudi. Na ujumbe ulivyokuwa unahubiriwa sikuwa nasikiliza, lakini nilikuwa nasikia. Nilikuwa nasikia. Kwa hiyo hata kama licha ya kuwa sikuwa nafuatilia sana, lakini nilikuwa nasikia kabisa kwamba kuna jambo ambalo linahubiriwa. Kwa hiyo kupitia huko kusikia, kuna baadhi ya vitu niliendelea kupata. Nakumbuka ilikuwa siku moja nimerudi shule, nikawa nimekaa nyumbani ninapoishi, nilikaa ndani nikiwa napitia mazoezi mbalimbali ambayo nilipewa shuleni. Nikiwa napitia, ndipo mhubiri nilikuwa nasikiliza anahubiri kwa mbali mno, na alikuwa ni Pastor Kinyasi, ni mchungaji wa Kigamboni sasa hivi, ndio ambaye alikuwa anahubiri kwenye ule mkutano. Kulikuwepo na watu baadhi ambao walikuja pale kutokea huku Dar es Salaam, lakini baadhi yao siwakumbuki sana, lakini ninayemkumbuka sana ni Pastor Kinyasi na mwalimu mmoja ni lecture, sijafahamu lecture wapi, ila hao ndo nawakumbuka, lakini kwa wakati huo ilikuwa katika mazingira kama hayo.
Ni ubiri gani hilo au fundisho gani ambalo lilikuwa linafundishwa mpaka likakugusa na ukabidi sasa ukaanza ule msimamo wako kusema nataka kuwa Muislamu, ukaanza kuyeyuka na hatimaye ukajikuta upo katika Waadventista?
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, na maana zilibakia siku mbili tu baada ambapo effort ilikuwa inaelekea kuisha. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa inahubiriwa habari ya vyakula safi na najisi. Na mimi mazingira ambayo nilikuwepo, Kuna vyakula vingine tulikuwa navitumia na vingine tulikuwa tuvitumii, na vingine ambavyo tulikuwa natumia hivyo vilikuwa sio safi. Kwa hiyo ilikuwa inahubiri huo ujumbe, licha kulikuwa na mafundisho mengi niliyokuwa nasikia, kwa mfano habari ya Sabato, siku ambapo ilikuwa inahubiriwa. Sikufuatilia sana kwa sababu ndani ya akili yangu nilijengeka kwamba hao watu wamepotea. Kwa hiyo ilipokuwa inahubiriwa habari ya vyakula safi na visivyo safi, nami nilikuwepo pale nyumbani nikawa nasikiliza kwa mbali, na ndipo kuna baadhi ya aya zilipokuwa zinasomwa nikaona kwamba kuna vitu ambavyo vinaongelewa kweli vipo kwenye maandiko, lakini swali ambalo lilikuwa limenishangaza ni hili: je, Biblia inasema kuna baadhi ya vyakula haviliwi, lakini ukienda kwa baadhi ya watu wanavitumia hivyo. Kwa hiyo nikaona kwamba hao watu ni watofauti kidogo, na nilipojaribu kuangalia imani yao kwa wakati ule, niliona ni imani ambayo kidogo imestaarabika, kama inafundisha habari ya chakula na maeneo mengine yafundishi, kwa sababu walichokuwa wanafundisha kinawahusu watu wote kuanzia imani zote. Kwa hiyo ni binafsi kupitia hilo somo lilinigusa sana, lakini muda wanahubiri nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nyumbani. Kwa hiyo mhubiri alipokuwa anahubiri, mimi nilikuwa nasikilizia nikiwa wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Sasa mhubiri amehubiri hadi mwishoni anaitisha wito, na mimi nipo nyumbani, na ni eneo la karibu sana, kulikuwa na uwezekano wa kufika tu. Kwa hiyo alipokuwa anaitisha wito mhubiri, na mimi nipo ndani, nje wapo ndugu zangu wamekaa kaa, maana mkutano kiukweli ulikuwa uhudhuriaji wa watu ulikuwa ni mchache kwa sababu za kimazingira, asilimia kubwa ni Waislamu. Alafu Injili ndio ilikuwa mara ya kwanza hapa, tujawahi kusikia kanisa la Waadventista wa Sabato, ndio ilikuwa hiyo mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Kwa hiyo mhubiri alipokuwa anaitisha wito, mimi nipo nyumbani. Nikawa nasikia anaitisha wito ghafla tu, yani sijui nisemaje, ila kifupi ambacho ninaweza kusema ni kwamba kama kulikuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu siku hiyo, Roho Mtakatifu mimi alinigusa. Nikiwa ndani nakumbuka mhubiri anaitisha wito, nilitoka nakimbia kutoka nyumbani mpaka eneo la mkutano.
Ulikuwa unakwenda kwa ajili ya ule wito.
Kwa ajili ya ule wito, yani waliitisha wangapi wako tayari kuipokea imani. Mimi kwa sababu ya fundisho hilo tu. Kwa hiyo nikawa nimetoka nyumbani nakimbia hadi eneo la mkutano.
Ukae.
Kumbuka mkutano ulikuwa unafanyika eneo ambalo hamna watu wengi. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa pembeni walikuwa wananiangalia mimi,
Na wale ndugu zako wanakushangaa.
wananishangaa kwa sababu nimetoka ndani, nimewaacha pale wako nje. Kwa hiyo sasa nilipokuwa nakimbia wakawa wananishangaa, huyu vipi tena? Lakini nilipokimbia hadi eneo la mkutano, bahati nzuri kuna watu ambao wakawa wananipokea. Kiufupi nilihisi uwepo wa Mungu na amani ndani ya moyo wangu kwa wakati ule, kwa sababu niliona kama ndio sehemu sahihi. Kwa hiyo nilipofika pale nikajitoa, mhubiri akaomba, alipoomba akasema walioko tayari kwa ajili ya ubatizo, nami nilisema nipo tayari, lakini kimsingi sikuwa naelewa baadhi ya mafundisho, lakini kwa wakati huo niliona ni sahihi kujitoa kwa ajili ya ubatizo.
Ulisema. Na ikawaje baada ya hapo?
Nakumbuka ile siku ya Alhamisi baada ya kujitoa, kama ilivyo desturi, mahubiri yetu yakihubiriwa wanatuita baada ya wito, wanatuita wote pamoja, wakatutia moyo. Nami niliporudi nyumbani wakaanza kuniuliza, mbona umetoka unakimbia? Nikasema mimi nilikuwa namkimbilia Yesu na nataka kubatizwa. Nataka kubatizwa. Kwa hiyo wao walinishangaa wakasema, kwa hiyo wewe imani hii imekuja sasa hivi huku kwetu. Hakuna mtu ambaye ni Mwadventista Msabato. Huwa umekuja tu anakaa wiki tatu hapo anaondoka, afu unataka kuichukua hiyo imani, utakaa na nani? Utaishi na nani? Kwa hiyo kiufupi, kwa siku ile baada ya kuniambia hivyo, walinivunja moyo kwa sababu sikuwa na msingi wowote wa kimaandiko wa imani, lakini nilichokuwa nakielewa tu kwamba kwa wakati huo nilihitaji kubatizwa. Kwa hiyo baada ya kunivunja moyo kuniambia hivyo, mimi kiukweli ile shauku ya kutaka kubatizwa nikaanza kuiacha, nikawa nimekata tamaa. Na hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi jioni. Kwa hiyo akaniambia hamna kubatizwa, mamangu akawa amenizuia kwa hiyo siku.
Kwa hiyo haukubatizwa tena.
Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ndo ambayo ilikuwa ni siku ya ubatizo, na Jumamosi inayofuata pia ndo ilikuwa ni siku ambayo mkutano ulikuwa unaisha. Kwa hiyo ilipofika siku ya Ijumaa, mama anaamuka anaenda kwenye shughuli zake za kila siku, akawa ameniamsha mapema. Nakumbuka ilikuwa kama saa 11 hivi asubuhi. Na ubatizo ulikuwa pale kwa sababu eneo ambalo ilikuwa inafanywa mkutano ni eneo ambalo hamna kanisa. Kwa sababu wilaya mzima ukiangalia kanisa liko moja, tunafikiri kanisa ni moja tu la Waadventista.
Waadventista wa Sabato.
Tena watu ambao wanaleta imani ni watu ambao wanatoka maeneo ya kaskazini wanakuja kule kikazi, ndipo ambapo wanaileta hii imani. Kwa hiyo ni wachache mno. Kwa Kwa eneo ambalo ilikuwa inahubiriwa ni eneo ambalo hakuna kanisa. Kwa hiyo ilibidi tusafiri twende wilayani penyewe ambapo ni mjini kwa ajili ya ubatizo, ina maana ni kanisani, japo ni washiriki na waumini ni wachache kweli. Kwa hiyo sasa ilikuwa tunatakiwa twende saa 2 asubuhi na mama ameniamsha saa 11 asubuhi. Na aliponiamsha akaniambia jiandae uende shule. Kumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ni siku ya shule, jiandae uende shule. Wasije wakakufuata hapo ukaenda ukabatizwa. Sasa mimi muda huo sina shauku tena kubatizwa kwa sababu nilishavunjwa moyo jana. Nikasema mimi kubatizwa sitoenda, nitajiandaa, nitaondoka niende wapi? Shule. Kwa hiyo mama akawa ameondoka kwenda kwenye shughuli zake za kila siku. Baada ya kuondoka, mimi niko pale nimevaa uniform ili niende shule, lakini bado najiona tu bado niko mazingira yale yale. Nashika hiki, nashika naacha, nashika hiki, naacha, nashika hiki. Hadi saa 1 ikawa imenikutia pale pale. Sijaondoka. Kwa hiyo ilipofika saa 1 wale watu ambao walikuwa wanahusika kwenye mkutano niliona baadhi ya watu wawili wakawa wamefika pale ambapo mimi naishi. Ni eneo la karibu tu. Sasa nataka kuondoka hivi, nifunge mlango ili niondoke niende shule, hao ndo wanafika. Walipofika wakaniambia unaenda shule? Nikajibu ndio. Wakaniambia kumbuka leo ndo siku ya ubatizo na baadhi ya watu ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo ndo tunakwenda kuwabatiza leo. Nafikiri watu ambao walijitoa ilikuwa ni familia moja iliamini baba, mama na watoto wawili na kijana mmoja pia ambaye na yeye aliamini pia, na kijana mmoja na mimi. Kwa hiyo tuliamini watu wachache katika eneo hilo. Kwa hiyo wale waliponiambia hivyo wenzio wako pale wanataka tunatakiwa tuondoke twende kanisani kwa ajili ya ubatizo. Mimi nilipoambiwa hivyo nikasema kimazingira hapa jinsi mnavyoona familia yangu hapa ni Waislamu, na mimi kweli jana nilijitoa kwa ajili ya ubatizo na nitamani, lakini niliporudi nyumbani nilipoelekeza walinizuia kwenda kubatizwa. Kwa hiyo mimi swala la ubatizo kwa leo nitabatizwa kwa siku nyingine. Nakumbuka yule mtumishi, simfahamu ni nani yule, jina nimelisahau, ila ninayemkumbuka ni Pastor Kinyasi ambaye yupo Kigamboni.
Na yeye alikuja nyumbani.
Hakuwepo, yeye ndo alikuwa mnenaji mkuu. Kwa hiyo wale watu wakawa wananiambia kwamba unajua swala la ubatizo ni swala la kwako wewe mwenyewe, na kama utaamua kujitoa utajitoa wewe, sio wazazi wako, sio ndugu zako. Wakawa wameongea maneno mengi ambayo yalikuwa yananitia moyo, na swali la mwisho ambao waliniuliza waliniambia, bwana unatakiwa uende shule, sisi tunatakiwa tukabatizwe. Je, unaenda kubatizwa ama unaenda shule? Tupe jibu moja. Mimi binafsi ndani ya akili yangu nilichokuwa nawaza, nikienda kubatizwa itakuwaje? Na nyumbani wamenizuia. Na nisipoenda shule itakuwaje? Mimi nikasema basi mimi naenda kubatizwa. Ndio jibu ambalo nilitoa.
Ukabadilisha maamuzi.
Wakaniambia sawa, jiandae. Nikawa nimejiandaa, nimeenda hadi eneo, gari likaja likatupakia ubatizo wote, tukaenda hadi eneo la ubatizo. Tulipofika kule, process zote za ubatizo zilipofanyika, tukabatizwa. Baada ya kubatizwa tu nimetoka majini. Yani tuseme kama akili yangu ya zamani ndio ikawa imenijia. Sasa hapa imekuwaje mpaka nikabatizwa? Imekuwaje mpaka nikabatizwa? Kiufupi nilishangaa sana. Sasa ikanijia tena hofu ile, nikirudi nyumbani itakuwaje? Na waliniambia niende shule, nisiende kubatizwa. Ni eneo la mbali kidogo na nyumbani, maana tulienda kanisani penyewe ambapo ni eneo la mjini. Kwa hiyo sasa kipindi najiuliza maswali kama hayo, itakuwaje nikifika nyumbani? Basi tulipomaliza ubatizo wote, tulikuwa ni watu wachache tu tuliamini pale. Tukawa tumerudi. Sasa nimerudi ni pale hadi eneo la mkutano, ni kwa sababu ni eneo la karibu na nyumbani. Ninaona ndugu zangu wengi na jamaa wako pale nyumbani wamesimama simama, na mimi nawaona. Kwa hiyo pale nikajua haraka haraka hapa mada inayozungumziwa ni kuhusu mimi, kwamba washajua kwamba mimi nimeondoka nimeenda wapi?
Walishajua kama mbatizo. Kubatizwa.
Batizwa. Sasa nikawa nimekaa pale eneo la mkutano najiuliza nitafikaje nyumbani, maana muda huo nilikuwa nipo kidato cha pili, Kwa hiyo nilikuwa najiuliza nitafikaje nyumbani. Basi ilipofika jioni ile nikasema jioni baada ya Sabato, nikumbuka tumerudi kwenye ubatizo kwenye saa 7 hivi saa 6 mchana. Nilikaa hapo hapo hadi eneo la mkutano hadi ilipofika saa 12 jioni baada ya kufungua Sabato hiyo siku. Nikabidi nirudi wapi? Nyumbani. Nimerudi nyumbani, nimefika pale kila ninayemsalimia amenyamaza kimya. Basi mimi nikaingia ndani na kitu ambacho walikuwa wametufundisha kwa wakati ule, alituambia baada ya ubatizo tu kuna changamoto nyingi zitatokea. Kwa hiyo yote kwa yote nyinyi mjitahidi muwe mnamuomba nani? Mungu. Sasa muda hata sijui namna ya kuomba. Basi mimi nilipofika nyumbani baada ya kuwasalimia ikawa Wameshindwa kujibu, mimi nikaingia ndani, nikapiga magoti nikaomba. Nakumbuka lile ombi nililoomba siku lile, sijui niliombaje, lakini ni ombi ambalo halikuzingatia kanuni za uombaji, ila kwa sababu sikuwa nafahamu namna ya kuomba. Kwa hiyo nikaomba, nikakaa.
Ukaomba.
Sasa siku ya jioni tunataka tule chakula kwanza. Changamoto ya kwanza ambayo nilikutana naye, chakula ambacho kilipikwa ni samaki ambayo hubiri lake jana nimetoka kulisikiliza, ambalo mimi silitumii, ambayo mimi hiyo sitakiwi kula, na nishabatizwa hapo. Na muda huo hakuna hata mtu mmoja ambaye aniongelesha zaidi tu, yani kuna maneno tu yanazungumza zungumza pale nyumbani, ndugu jamaa wanazungumza, huyu ameamua kubatizwa, yani hawaniongeleshi wao tu wanazungumza huko. Kwa hiyo mimi nikawa nipo tu pale katika hali ya upweke. Basi chakula kilipopikwa, mimi kiukweli nilipata changamoto kubwa sana ya kukitumia kile chakula.
Ukafanyaje sasa?
Sikula ile siku, sikula. Asubuhi yake ilipofika, watu wamejiandaa, ni siku ya Jumamosi waende kwenye shughuli zao pale nyumbani. Mimi niko pale, wananiambia twende shamba. Sasa mimi nikamwambia mimi naenda kanisani, naendaje shamba leo ni siku ya Sabato. Hatufanyi kazi. Basi wakawa wamenyamaza, wao wakaenda shamba. Sasa mimi nikabidi nijiandae niende wapi? Kanisani. Wameniacha pale. Nimeenda kanisani, tumekaa, ibada ilipofanyika hadi jioni walipotuaga, watu wakaondoka. Sasa hapo ndipo changamoto zilipoanza. Wale watu waliotuhubiri wameondoka na tuko pale watu wachache tu ambao ni familia moja na wote ni wageni katika imani.
Na wote ni wageni wa katika imani.
Kwa hiyo kiufupi pale nakumbuka ilipofika siku ya Jumapili wale wameondoka baada ya Sabato, wamerudi Dar es Salaam, wakawa wametuambia tu maneno mengi ya kututia moyo. Kwanza changamoto kubwa ambayo nilianza kuipitia kwa rafiki zangu ambao nilikuwa nasoma naye shuleni, wakaanza kunidhihaki kwamba nimeingia imani ya kipagani, imani ambayo ukiangalia kwa mazingira hakuna Mwadventista, ni sisi wa kwanza. Kwa hiyo wakaanza kunidhihaki nikiwa shule, na changamoto kubwa ambayo shule ilikuwa napitia, kila siku Jumamosi tulikuwa tunaenda shule kwa ajili ya kufanya kazi, lakini changamoto zilikuwa kubwa mno. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu, pamoja na hizo changamoto nyumbani hawakunifukuza. Kwa sababu kwanza walianza kuona badiliko katika maisha yangu. Mimi nakumbuka kipindi nasoma, tulikuwa wanafunzi 54, kati ya wanafunzi 10 wale wa mwishoni ambao wanafanya vibaya nami nilikuwepo. Lakini baada ya imani, ya kupokea imani, ilianza kubadilika. Nakumbuka nilikuwa nacheza nafasi ya kwanza na ya pili. Ilipofika kidato cha tatu ndo nikaanza kushika nafasi ya kwanza moja kwa moja, na nilimaliza ile shule nikiwa head boy.
Amina. Amina.
Na baada ya kumaliza hapo nakumbuka nilifaulu peke yangu kuendelea kidato cha tano na cha sita. Ilikuwa ni sifa njema na ambayo ilimtukuza Mungu katika eneo lile.
Amina. Kwa hiyo Mungu akakutoa kule chini ambako ulikuwepo akakunyanyua juu.
Mungu alinitoa huko mbali. Kwa hiyo
Na wale marafiki zako ambao walikuwa wanakudhihaki pale shuleni ikawaje?
kipindi cha kwanza alipokuwa ananidhihaki, yani ilifikia hatua akawa amenizoea tu. Wanaona tu mtu wa kawaida basi. Kwa hiyo tukawa tunaishi naye. Japo changamoto zilikuwa hizo za kuja kwenda shule siku ya Jumamosi, lakini nashukuru sikuwahi kwenda shule hata siku moja siku ya Jumamosi.
Na walikuwa wakuadhibu.
Nilikuwa naenda. Tulikuwa tunaadhibiwa, lakini tulikuwa tunavumilia hivyo hivyo. Nilikuwa mimi na mwenzangu. Kwa hiyo nilipofaulu hapo nikaendelea kidato cha tano cha sita, lakini nikiwa pia kipindi niko level nilikuwa napenda sana kuhubiri. Nilipokuwa naenda kanisani kwenye makambi, na muda huo bado tunaendelea kundi, tuko wachache sana. Siku nyingine tulikuwa tunaenda hata kanisani, tunakuwa watu wawili, siku nyingine nakuwa peke yangu, siku nyingine tunakuwa wote tupo sita. Kwa hiyo ikawa ni changamoto.
Kwa hiyo katika kijiji kizima kulikuwa watu sita tu.
Watu sita. Yaani kwa mazingira ya kule kusini nafikiri watu ambao wanafahamu, nafikiri wanafahamu kwa wilaya ya Newala Injili bado na wilaya zingine.
Bado.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ukienda kanisani muda mwingine unahisi ukiwa, lakini kwa sababu ya neno la Mungu lilikuwa linatupa nguvu.
Mlikuwa mnasali sehemu gani? Msema hapakuwa na kanisa.
Kwa mara ya kwanza tulikuwa nasali kwa mkuu wa kundi nyumbani kwake, ndo tulikuwa tunasali humo, lakini baadaye wakawa wametununulia kiwanja, tukahamia kwenye kiwanja chetu, tukawa tunasali chini ya mwembe, nami nikiwemo. Kwa hiyo niliendelea kushikilia ile imani shuleni kwenye vipindi vya dini tulikuwa tunajumuika tu na ubiri, na wengi wakawa wanabarikiwa sana. Kwa sababu kati ya huduma ambazo tulikuwa tunazifanya ni kuhubiri. Kwa Wengi walikuwa wanabarikiwa sana.
Kwa hiyo ulikuwa unahubiri wengine, maana yake hapakuwa na wanafunzi wa Kiadventist.
Tulikuwa tunachanganyikiana tu kule Wakatoliki nani tunaingia sehemu moja.
Wote.
Sasa ilikuwa nahubiri kila siku, nilipokuwa nahubiri watu wanabarikiwa, basi tu nikawa ndo mimi ndo mhubiri wa kila siku. Kwa nikawa nahubiri nahubiri nahubiri.
Kwa hiyo sasa watu wakawa hata wale ambao walikuwa wanakudharau wakawa wanakuja kukusikiliza ukiwa unahubiri wewe.
Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ambaye baada tu ya ubatizo aliniambia kwamba wewe umepotea. Siku nimekuja nimefika tu shuleni siku ya Jumatatu yake tulibatiza Ijumaa. Wewe umepotea, alinidhihaki sana. Lakini nakumbuka baada ya kukaa mwezi kama mmoja hivi nilitafuta nafasi nikajifunze naye. Nikajifunza mambo mengi naye akaamini. Ni rafiki yangu ambaye alikuwa ananitokea kidato kinachofuata. Kwa ni Mwadventista, lakini kwa sababu ya changamoto za kimazingira, lakini bado amerudi nyuma.
Ni mpaka sasa hivi naye pia ni Mwadventista. Amina, Mungu atamsaidia.
Amerudi nyuma, lakini bado imani ndani yake ipo. Kwa hiyo baada ya matukio hayo yote nilipofaulu, nikaendelea kidato cha tano na cha sita, nikaenda kusoma shule ya Kiislamu. Walinipeleka shule ya Kiislamu, walikuwa watu wamenizoea. Pamoja nilisoma shule ya Kiislamu, nashukuru niliweza kusoma na nikamaliza.
Na bado imani yako ukailinda.
Na imani ni bado nilikuwa nayo. Na nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mchungaji. Nikasoma uchungaji baada ya kumaliza kidato cha tano na cha sita.
Sasa katika safari yako ya imani, hizo changamoto hizo ambazo umetuambia hapo, ni jambo gani kubwa ambalo wewe ulilipitia ukasema hili sitakuja kusahau katika safari yangu hii ya imani? Ni jambo gani?
Changamoto kubwa ambaye nimeipitia ni pale tu baada ya kuamua kwenda kusoma uchungaji. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo nimeipitia.
Ilikuwaje?
Kwa sababu baada ya kumaliza kidato cha nne nilikuwa nimefaulu peke yangu, kwa nikawa ni maarufu katika eneo lile ambalo tulikuwa tunaishi, wakawa wananifahamu. Nimesoma kidato cha sita, nimemaliza naenda kusoma uchungaji. Kwa hiyo jamii nzima ikaona ya kwamba amepotea, huenda angeenda kusoma kozi zingine huko, lakini anaenda kusomea nini? Uchungaji. Kwa hiyo hapo hata nyumbani ambao walikuwa wananisupport kipindi nasoma wakawa wamenyamaza kimya. Nakumbuka kipindi naenda kusoma uchungaji, niliondoka na pesa ya nauli tu nikielekea University of Arusha, kwa sababu ilikuwa ni lengo langu hilo, na niliona kabisa ndani ya moyo wangu Mungu ameniita kwa ajili ya kuwahubiri wa Makua na Wamakonde walioko Mtwara.
Amina, umesimama ili uokoe jamii ya watu wa Newala.
Ndio.
Na sasa ilikuwaje ulipofika kule chuo hauna chochote zaidi ya hela ya nauli na tayari ulishaitumia, maanake ili uweze kufika lazima utoe nauli. Ilikuwaje?
Mchungaji wangu wa mtaa aliweza kuniunganisha na watu baadhi ambao walikuwa wanafahamiana naye, wakawa wamenipokea, lakini waliponipokea wao waliniambia nitaishi tu baada ya muda fulani na baada ya hapo nitaondoka. Kwa nilipofika kule nikawa ninaishi pale. Kikubwa changamoto zilikuwa kubwa mno. Nakumbuka nikaanza sasa kufanya kazi za kulima nikiwa chuoni pale na za kufagia ili niweze kupata ada kwa ajili ya kulipia masomo yangu. Kwa hiyo nikawa ninaishi mazingira hayo, na baada ya muda kuisha pale nakumbuka kuna baadhi ya wadau wakawa wamenisapoti, nikaweza kutafuta chumba nikaanza kukaa. Lakini changamoto za ada zikaendelea hivyo, lakini kumbuka muda huo nyumbani washakata mawasiliano na mimi, lakini nilikuwa ninawapigia, ninawasiliana nao, lakini wao hawajapenda kwa nilichokifanya.
Na wakuwa wakutumia ada nini? Kwa hiyo inakuwaje mpaka leo unawezaje kujimudu? Bado uko mafunzoni. Inakuwaje sasa mpaka leo unawezaje kumudu masomo yako na hakuna mtu anayekusaidia kwa chochote?
Mimi kwanza naona tu Mungu mwenyewe ndiye anayeniwezesha, kwa sababu pamoja na changamoto hizo sina ada, lakini ninafanya pale shughuli za kuna working program pale chuoni wanafanya, hela inaingizwa kwenye ada, kwa hiyo ninaishi hivyo, na kuna watu baadhi wanakuwa wananisupport wakipata 10,000 20,000, naishi na shughuli za hapa na pale nafanya nikiwa kule chuoni. Lakini jambo ambalo napenda kushuhudia, pamoja nimeanza mwaka wa kwanza, nimemaliza, sasa hivi nategemea kuingia mwaka wa pili, ninaendelea kuona mkono wa Bwana, maana sikwenda chuoni bila, sikwenda na ada, lakini mpaka sasa hivi bado mkono wa Bwana naendelea kuona ukitenda licha sina ada.
Amina. Mungu aendelea kutenda licha ya kwamba huna ada. Tukiwa tunaelekea ukingoni sasa na kwenda kumalizia siku ya leo, hivi ulishapata kukaa kupata muda kukaa kuongea na wale ndugu pale nyumbani, kuwahubiria tu walau ili na wao waweze kupata ujumbe huu ambao wewe umeupata?
Hata kipindi baada ya kupokea imani nilivyokuwa naishi, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kufundisha na kuhubiri. Na tulikuwa na program pale eneo ambalo tulikuwa natoka kutembelea nyumba kwa nyumba, kwa ajili ya kuwahubiri. Baadhi yao walikuwa wanaamini, baadhi yao walikuwa hawaamini, kwa sababu kilichokuwa kinawavunja moyo uchache wetu, sehemu tunayoabudia naye haieleweki. Kwa hiyo nyumbani kama nyumbani nilikuwa nawafundisha, lakini sijui ile kauli ambayo Yesu aliyesema nabii akubariki kwao, lakini niliwafundisha na bado ninatamani nikawahubiri tena.
Amina. Sasa hivi kuna mtazamaji pale anakufuatilia, lakini pengine ana changamoto kadhaa za kiimani, pengine familia, ndugu, kazini, mpaka nafikia hatua anakata tamaa na kufikia kusema kama imani kibindo misukosuko kama hii, mimi bora tu niachane na imani niendelee na mambo yangu mengine. Unamwambiaje saa hii akaenda kufuatilia?
Mimi ninachoweza kumwambia ni kwamba imani, unapoipokea imani hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato, binafsi mimi ninaona hii ndiyo imani ya kweli. Kwa hiyo unapoingia, licha changamoto za ndugu, jamaa, haitakiwi kukata tamaa, kama ilivyosema kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hiyo amtazame tu Kristo, tuendelee kuishikilia, maana tulipo tupo sehemu salama kiwa tumemtazama Kristo.
Amina. Mtazamaji, huyo ni ndugu Nico Charles Sindi kwa siku ya leo ameweza kutubariki na simulizi yake imani, kuanzia kwa mara ya kwanza imani iliyofika kwake mpaka hivi leo nakuja kutubariki vile yeye mapito aliyopitia, changamoto magumu, lakini ya kukata tamaa mpaka nafikia hatua leo yeye ni mchungaji mafunzoni, na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itafikia hatua lengo litatimia, na watu wa kule ni wala watakwenda kubarikiwa na nguruwe na maeneo mengine mengi kupitia mtu huyo ambaye yeye mwenyewe alimuita akiwa ndani kwake jioni anasoma, mtumishi wa Bwana akiwa anatoa maneno pale yalimgusa. Vivyo hivyo na watu wengine wataguswa kupitia yeye. Nasema asante kwa siku ya leo, sina la ziada hadi wakati mwingine. Ni kushukuru, ila ni mwalike mgeni wangu atubariki kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako zinazoendelea kuonekana katika maisha yetu. Licha changamoto za kimaisha, changamoto zinazotokea baada ya kupata imani, Kristo tunaomba endelee kuwa pamoja nasi. Naombea na yule ambaye anaendelea kutufuatilia, ukambariki, ukamtie nguvu, Roho yako Mtakatifu akamuongoze. Naombea pia wafanyakazi wanaofanya kazi hapa, ukawe pamoja nao, kwa tumeomba na kuamini kupitia jina lako Yesu. Amina.
Amina. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi kwa siku ya leo, mimi ni Sharifa Mgalulo. Uwe na baraka tele za Bwana.